Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu tena katika jina la Yesu. Kwa siku ya leo nataka nimshauri tena ndugu yangu Diamond Platnumz. Ndugu yangu, muda wa kuchukuliwa na Freemason unakaribia, wanakaribia kukuchukua. Ndugu yangu, inabidi ushauriwe ukubali, kwa sababu nakumbuka mwaka 2016 kipindi hicho niko huku Marekani huku, nimelala usiku, wakanichukua watu wa Freemason wakanipeleka kuzimuni. Tukaingia kwenye nyumba fulani hivi, aliyenifungulia mlango alikuwa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ana cheo kikubwa. Sasa mimi Mungu alinibadilisha. Kwanza kipindi hicho nimeona yeye ndo amenifungulia. Sikutamani tena kuangalia muziki yake. Hadi leo mimi muziki yake sisikii. Sasa ndugu yangu, inabidi ushauriwe. Wamekushauri watu wengi, na mimi tena nakushauri, usione wanayekushauri eti hawakupendi. Wanakupenda, ni kwa sababu tunaona unakaribia kuchukuliwa na watu wa Freemason. Lakini Mungu aliye hai, El Elyon, God Most High, ako tayari kukusamehe makosa yako. Ukubali kutubu, ukubali kumkaribia Mungu aliye hai. Achana na mambo ya muziki. Ndugu yangu, nakushauri kama ndugu yangu, mimi nakupenda sana Diamond Platnumz. Nakushauri achana na mambo ya muziki. Muda wa kuchukuliwa unakaribia. Ndugu yangu Diamond Platnumz, jichunguze vizuri. Muda wa kuchukuliwa, muda wa Freemason wa kuchukua unakaribia, unakaribia. Mkaribie Mungu aliye hai, kubali kutubu. Anza kuimba nyimbo za Mungu, anza kuimba Mungu nyimbo zake za kumshukuru Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kama sio hivyo utachukuliwa. Na usiseme sijakwambia. Watu wengi wameshatoa onyo kwako, sio eti kwa sababu wanabifu na wewe, sio kwa sababu wanakuonea wivu, hapana. Anayekupenda atakushauri. Sasa mimi Prophet James Ndayishimiye nakushauri kama ndugu yangu. Ni wengi wasanii wengi mioyo yao imefungwa, na mimi nimepewa uwezo wa kufungua mioyo yao. Mungu amenipa funguo za kufungua vitu vilivyofungwa. Wengi mioyo yao wanaifunga, wanawapatia mioyo ya kishetani. Unaweza kumwona ni mtu mzima, kumbe moyo wake wa kiroho ameshakufa. Na sawa sawa na Diamond Platnumz, moyo wake umekufa. Ananijua kwa sababu anajua sehemu tulikutania naye mwaka 2016, anajua huo mwaka sehemu tumekutania naye. Sasa Diamond Platnumz nakushauri, kubali kuokoka, kubali uokolewe. Kama sio hivyo utachukuliwa. Huo ni ushauri kwangu na kupatia. Kama uko tayari kutubu, Mungu ako tayari kusamehe. Na usione vitu vingi unafanya, Mungu namjua. Diamond Platnumz, Mungu namjua. Roho yako siibane sana, kubali kutubu. Na kuna vitu vingi Mungu aliye hai amekulinda. Shetani amejaribu kuchukua muda mrefu, lakini Mungu anakulinda aliye hai. Sasa kubali kutubu, umkaribie Mungu aliye hai, umkaribie Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na kama sio hivyo Naenda kuchukuliwa muda si mrefu. Asante sana na Mungu akubariki.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.